Hii Mombasa sijawahi, mimi nimepigana katika siasa ya Mombasa. Mpinzani wangu wa kwanza alikuwa Kajembe marehemu, Mungu amweke mahali pema, na Najib Balala. Ilikuwa kama kucheza Premier League. Yaani jibu mimi namjibu kimawazo. Tukionana, salamu alaikum, mtoto wetu nini, tukaja tukalumana kina Joho, sio chuki. Lakini hii sahihi utoto huko. I have never seen such pettiness in politics kama wakati huu, na hii inaonyesha akili ya mtu. Sasa vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo, vimaneno vidogo vidogo, sijui Sarai nkunyima, sijui Sarai nkutoa kwa board, sijui Sarai, sijui nini, fitna bin fitna. Shekhe, sio ati tunchoka na fitna. Humji kila siku tuko katika siasa. Siasa high level. Bezimba atetana na Ali Mbogo, Badi Twalib na wengine, Omar Mwinyi na wengine. Lakini ukiangalia pale Nyali ilikuwa kila siku sijui napangiwa kuuliwa, sijui ninapigwa risasi, sijui tumpigwa risasi nyuma yangu. Juzi anaanza sijui ninapigiwa risasi nyuma yangu. Fitna juu ya fitna juu ya fitna. Hata ukisema kitu sijui utolewe document. Document gani bwana? Watu wamekita, utatoa audio, utatoa document, hakuna lolote. So watu wako waturekodi kwa nini? So sema mimi ninampeleka bosa ICC, nipeleka mimi katika kamati. Stupidity of the highest order. Twendeni hii huyu ujinga mwachane nao. Twajua vile vitu umefanya, twajua CDF, twajua wale watu wamewarusha nini, lakini why? Ishi na watoto wako, peleka maisha yako mbele, wachana na Ali. Wacha Ali azungumze, wewe jibu. Kama fikiria akili ni nyele, nenda muingie university uone kama Ali nyele ile kipara chake na nyele zako za singa ama za gel ziko na tofauti. Ha? So twendeni mosmos. Yule ndugu yangu aliyekuwa mbunge wa Kisauni juzi, si alisema ukweli? Hii is not a gold mine wa mtu kuja kutimba na kwenda. Akasema sijui, akatuambia mambo mingi. Akasema watu pia wanaishi hoteli. Huyu jamaa alivyo Sonko akamwita mtu wa vipindi re. Drama re, jicho re. Huyu. Kwa hivyo watu waambiane ukweli. Wewe utukane watu kila siku. Watu wakihapa kila siku wewe watukana. Ati wewe ni mtu ati yani wewe ni mtu kila wakati wewe ni wa propaganda. Umechafulia watu majina miaka yote kwa vipindi vyako ambavyo havikuwa na havikufua dafu kwa kitu chochote. Mulisikia mtu yoyote ampelekwa kotini kwa ajili ya kile kipindi? Musikia mtu yoyote ashutumiwa kwa ajili ya kipindi? Vilikuwa ni hivi vipindi re. Akafanya vikesha, Ruto rais alimuita majina. Sijui nani ni hivi, aliitwa majina. Kila mtu, Abu auza drugs, Abu huyo yajitembelea na mijigari mikubwa mikubwa. Because umezoea rumors. Juzi Ali Mbogo anasema yake EACC, wewe kwa nini unataka kutokomeza watu kila mtu asemaye? Hassan Sarai usijue ndo anampelekwa kwa Ruto, sijui antukua pesa. Hey, kila mtu yani wewe peke yako. Shekhe, tutakuja kukupa buku wewe siku moja.